Tuli, mbona kama hauko sawa? Yaani ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Au umemkumbuka Mkwanda nini?
Siwezi kumsahau Mkwanda hata iweje. Maana najua kabisa kama Mkwanda angekuwepo haya yote yanayoendelea tungeshapata suluhisho. Kwa mfano wifi yangu kupotea. Angalia sasa, hatuna ufumbuzi wa jambo lolote. Tumekaa tuna bombowaza.
Ni kweli, hata mimi nalifahamu hilo. Nadhani angekuwa Mkwanda, hata mimi dadangu mpaka leo angekuwa ashapatikana. Ila kuna kitu nataka nikuelekeze.
Kitu?
Ila nahitaji kiwe siri. Unajua mimi waga naondoka hapa katika hii himaya, waga naenda kwenye himaya ya nguo.
Himaya ya nguo?
Ndio.
Wewe.
Ila jitahidi kuitunza hii, maana ni siri sana. Ile siku ambayo natoka kwenye himaya ya nguo narudi huku, njiani nakumbuka nilikutana na mtu amefanania sana na Mkwanda.
Ulikutana na Mkwanda?
Hapana, sio Mkwanda. Ni mtu aliyefanania na Mkwanda. Lakini tofauti yao ni kwamba yule ambaye nimekutana naye pale ana miujiza. Yaani akikushika hivi unaona matukio yako yote ambayo umeyafanya siku za nyuma. Hapa sasa hivi nawaza kitu, natamani nikutane naye tena yule. Nadhani nitajua dadangu aliko.
Himaya ya nguo?
Ndio, mbona umeshangaa sana?
Kuna siku nilikutana na watu kama hao katika ule msitu mkubwa tunaochukulia kuni. Alafu sikuatilia akilini, na imani hawa watu hawako mbali na hizi himaya mbili.
Ni kweli. Na kwa sababu sisi ndo tunajua hili swala, inabidi tufanye kitu.
Sawa, mimi nimekubaliana na wewe. Basi njia rahisi ya kuwapata itakuwa kule kule kwenye msitu ambao tunatafutia kuni.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Sawa.